Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Msimamizi wetu yuko serious sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuimbe kidogo angalau. Mie leo nitafundisha, nitaanza kufundisha ile somo la kanuni za imani. Kwa hiyo sitachukua muda mwingi sana, maana nitaweka misingi tu ya somo leo, alafu tutaendelea na mambo mengine baadaye. Naomba tuimbe angalau kwa dakika 2 au 3. Wangoma waje haraka haraka. Wapiga ngoma, mchungaji njoo, njoo haraka. Mikongo njoo, njoo upige ngoma. Azimio kubwa litakuwa kwenda mbinguni. Azimio,
Azimio kubwa litakuwa kwenda mbinguni.
Azimio kubwa litakuwa kwenda mbinguni. Azimio, azimio kubwa litakuwa kwenda mbinguni. Azimio hilo kwenda mbinguni. Azimio kubwa litakuwa kwenda mbinguni. Azimio kwenda mbinguni. Azimio kubwa litakuwa kwenda mbinguni. Azimio hilo. Kwenda mbinguni. Azimio kubwa litakuwa kwenda mbinguni. Azimio hilo litakuwa kwenda mbinguni. Tutarukaruka kama ndama kwenda mbinguni. Tutarukaruka kama ndama kwenda mbinguni. Na wazee nao watarukaruka kama ndama kwenda mbinguni. Na vijana nao watarukaruka kama ndama kwenda mbinguni. Watu wote pia na wamama nao kwenda mbinguni. Na vijana wote kwenda mbinguni. Na watoto nao kama ndama kwenda mbinguni. Na wazee pia kama ndama kwenda mbinguni. Na vijana wote kama ndama kwenda mbinguni. Na wamama nao kwenda mbinguni. Na watoto pia kwenda mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwamba azimio tulilo nalo ni kwenda mbinguni. Sijui azimio lako wewe ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Azimio kubwa tulilo nalo ni kwamba twende mbinguni.
Haya yote tunayoyafanya tunayafanya ili twende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kazi ya Mungu tunayoifanya tunaifanya ili twende mbinguni. Usifanye kazi ya Mungu alafu baadaye ukawa mtu wa kutupwa nje. Itakuwa ni ole sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema leo tutakuwa na somo ambalo linasema kanuni za imani la kanisa la Nazarene. Kanuni za imani, wale wanaoandika wataandika hivi. Kanuni za imani za kanisa la Nazarene. Na somo letu litakuwa na sehemu mbili kubwa. Litakuwa na sehemu mbili. Kuna sehemu ya kwanza ambayo ina vipengele viwili. Kipengele cha kwanza au ile A yake tutaona utangulizi wa somo, na B tutaona historia. Tutajifunza kidogo kwa habari ya historia ya kanisa la Nazarene. Na sehemu ya pili ndio inakuwa pana sana. Humo tutaona kanuni za msingi za imani. Humo ndimo kuna kanuni za msingi za imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama nilivyosema leo sitaki nichukue muda mwingi sana, maana tuna mambo mengine ambayo tutafanya hapo baadaye. Kuna ile kazi tutaifanya kuwashimika rasmi wale wainjilisti wetu wa vituo. Kwa hiyo tutaifanya baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo milango tafadhali iwe inafungwa, maana hao wanaongea huku wao wanatusumbua. Siku inabaki wazi. Kwa hiyo tunaanza na pointi yetu ya kwanza ambayo ni utangulizi kwenye ile sehemu ya kwanza. Nilisema somo letu litachukua sehemu mbili tu. Itakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kuna A ni utangulizi na B ni historia. Sehemu ya pili kuna ina nani moja, lakini ndo inakuwa pana sana, lakini kichwa chake ni kanuni za msingi za imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua, tunapokuwa ndani ya dhehebu tunatakiwa tulifahamu dhehebu ambalo tuko ndani, tufahamu imani yake iko vipi, wanaamini nini kuhusu hili, wanaamini nini kuhusu hii, wanaamini nini kuhusu hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo inasaidia mtu kusimama kwenye misingi ya imani ya ile dhehebu ambayo unaabudu ndani. Kwenye utangulizi sitaki kueleza mambo mengi sana. Utangulizi wa hili somo unatuambia ni kitu ambacho tunataka kuingia ndani ya kufahamu misingi ya kanisa la Nazarene. Misingi yake imesimamia nini? Kanisa la Nazarene kwa utangulizi kabisa ni kwamba ni kanisa ambalo linasimamia mambo ya utakatifu. Ni kanisa ambalo limeundwa au limeanzishwa kwa misingi ya mahubiri ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana ukiwafuata sana wa Nazarene, mahubiri yao mengi mengi, mafundisho yao mengi wanafundisha juu ya utakatifu wa Wakristo.
Wanaotaka kanisa liwe la watakatifu, lisiwe kanisa ambalo limejazana watu maelfu, lakini huko humo ndani kuna mambo mchanganyiko mchanganyiko. Kanisa kama litakuwa la watu 10, la watu 100, lakini tuhakikishe walioko humo ndani ni watakatifu. Haleluya.
Amen.
Na jambo lingine katika utangulizi ni kwamba wanachokilenga sana ni kutaka kuupanua ufalme wa Mungu, kuhakikisha kila mtu, kila mwanadamu anaisikia Injili. Hilo ndilo jambo lingine ambalo wanalilenga sana. Kwa hiyo zamani Wanazareni walikuwa na tabia moja ambayo walikuwa wanaifanya sana kwa kuhubiri Injili. Walikuwa wanawatuma watu mitaani kama wanavyoenda mashahidi wa Yehova. Unaona ile Injili ya mashahidi wa Yehova ya mlango kwa mlango. Kila mtu kwenye kanisa la Nazarene huwa ni mhubiri. Kila muumini wa kanisa la Nazarene huwa ni mhubiri. Na ndio maana huwa tunajikaza kuwafundisha watu, kwa sababu tunataka tuwafanye watu wawe wahubiri. Ukisimama na mtu, ukisimama na rafiki yako ambaye unajua huyu hajaokoka, angalau huwe na maneno mawili utakayomwambia leo. Ukikutana naye kesho tena unamwambia mengine mawili. Na yale mawili unayokuwa unaongea ongea naye kila siku, kila leo, kupitia hayo Roho Mtakatifu anaweza akafanya kitu ukaona yule ndugu anabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo lengo lingine la kanisa la Nazarene ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Tuwahubirie watu. Biblia inasema fanya kama Andrea, mlete mwingine kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hiyo walikuwa wana tabia hiyo ya kuwatuma watu mitaani kwenda kuwahubiria watu habari za Yesu. Tuone historia kidogo. Mimi nafikiri nitafanya kama dakika 15 ama 20 hivi nimalize. Tuone historia. Kwenye historia wanasema kwamba kanisa la Nazareth linakiri lenyewe kwamba ni mojawapo wa lile kanisa au ya lile kanisa ambalo Kristo alilianzisha. Mtu mmoja atusomee, na andiko kubwa ambalo tunasimamia ni Mathayo ile sura ya 16 mstari wa 18. Na Mathayo huyo huyo ile 28, 19 na 20. Watu wawili watusomee hayo maandiko kwa haraka haraka.
16 ngapi?
16, 18.
16, 18 nasema. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro.
Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Amina.
Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo ndilo kanisa la Kristo, kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, ambalo milango ya kuzimu hata ikitetemesha milima haitalishinda hilo kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hilo ndilo kanisa moja ambalo Kristo Alilianzisha. Haya majina mengine ambayo tunajiundia undia, Nazarene, sijui Methodist, CEPAC, Pefa, ACP, Holiness, sijui nini. Hayo ni majina ambayo sisi watu tunatengeneza. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini kanisa la Kristo ni moja ambalo ni takatifu, ambalo amelijenga juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo huu mwamba unaonekana ni yale mahubiri ya kimitume ambayo tumepokea, au yale mahubiri ya mitume ambayo tumepokea. Na yale mahubiri ya mitume yametokana na andiko moja ambalo ni lile la Mathayo sura ile ya 28 mstari wa 19. Aliyepata asome haraka.
20 ngapi?
28 mwisho kule. 28 19 mpaka 20.
18.
Mathayo, aliyepata haraka asome.
Mathayo 28:19 inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
20.
20
Maliza 20.
inasema, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Mwisho wa dahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo kanisa la Kristo. Na kutokana na mafundisho na mahubiri ya mitume, kanisa likazaliwa. Siku ile ya Pentekoste ndio ilikuwa mwanzo wa kanisa. Roho Mtakatifu aliposhuka, watu wakaanza kunena kwa lugha. Petro akasimama katikati yao akasema, enyi watu wa Yerusalemu, msidhani ya kuwa hawa watu wamelewa, lakini wamejazwa Roho Mtakatifu. Na kutoka pale ndiyo ilikuwa njia iliyofunguliwa kwa Injili iweze kwenda mahali pote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Injili ilianzia Yerusalemu, ikaenda Samaria, ikaenda Yudea, ikaenda Samaria mpaka miisho ya dunia. Ndio maana Kongo kule kwetu Bubembe tukapokea Injili. Waliotoka sijui Goma huko wakapokea Injili. Waliotoka Uvira wakapokea Injili, kwa sababu kuna ile fursa ambayo imefunguliwa ya kuhubiria mataifa yote na kuwafanya kuwa wanafunzi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hapo ndipo kuna msingi wa kanisa la Nazareth, kwamba na sisi tu mojawapo wa lile kanisa la Kristo ambalo ni moja. Kanisa la Kristo ni moja. Madhehebu ndiyo mengi, lakini kanisa ni moja. Kanisa la Kristo ni moja. Madhehebu ndiyo mengi. Kadafe, Ambe, si nani mengine, mpaka wengine ukisoma majina mpaka utachoka. Hayo yote ni madhehebu, na si kwamba yameanzia kwetu. Huku huku tu yalikoanzia makanisa huku ndio walikuwa, yani wao ndio wameanzisha hayo madhehebu. Hawa walikuwa pamoja wakapishana kidogo, hao wanasema kusuka ni dhambi, wengine wanasema kusuka sio dhambi, wanatengana. Hao wanaenda kusimamia kusuka ni dhambi, Wengine wanasema hayo ni mambo ya mwili, sio dhambi, achana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatengana. Wengine wanasema kubatiza watoto hapana. Wengine wanasema na wao ni watu wanatakiwa wabatizwe. Wanatengana. Somo ambalo nilikuwa ninajifunza kwa miezi mitatu hii ilikuwa ni historia ya kanisa, jinsi kanisa lilivyoanza mpaka huku tulikofikia sasa hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mambo mengi yamefanyika huko. Kuna Wakristo waliuawa mamilioni kwa sababu ya hii Injili. Ni mambo ambayo watu waambiwi. Lakini kuna watu walikufa, kuna watu walihangaika, kuna watu walikuwa wanahama nchi, wanakimbia kwa sababu Roman Empire wakati ule yeye ndo alikuwa ameshikilia kanisa, alafu anashikilia na serikali ya dunia. Sasa wewe ukija na injili ambayo iko tofauti na injili ya Roma, wewe ni adui, unatakiwa kufa au ufungwe. Lakini neema ya Mungu inapofika, kusudi la Mungu lazima litimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatokea mtu mmoja Martin Luther pale Ujerumani. Alikuwa ni Mroma, lakini baada ya Roho Mtakatifu kumfunulia mambo mengine akaona hapana, haya mafundisho tunayofundishwa huko sio ya kweli. Hizi dogma ambazo wanasema, yani papa akisema tu basi Mariamu ni mtakatifu, watu wote wakubali amina. Bwana Yesu atusaidie sana. Mapadri wote wasiowe, amina. Masista wasiolewe, amina. Baba amesema Mtakatifu John Papa Paulo wa pili amesema hakuna mtu akubishi. Sasa akasimama mtu mmoja akaanza kubishana naye, akaonekana kuwa adui, akaitwa ameprotest. Ndio jina ambalo tunalo sisi walokole ambao tunaitwa walokole, kwamba tuliprotest kutoka kanisa la Roma. Siendi huko sana. Kwa hiyo hilo ndilo kanisa la Nazareth. Na kanisa la Nazareth lilipokea imani yake mwanzo kwenye karne ya tano. Kwenye karne ya tano ndo kanisa la Nazarene walipokea imani yake. Kanisa la Nazarene limeanzishwa hapa hapa Marekani. Lakini mwanzilishi wa imani ya kanisa la Nazarene ni mtu ambaye alitokea Uingereza. Anaitwa John Wesley. Nimeshafundisha hivi kwa wale ambao tulifundisha huko nyuma wanajua. John Wesley huyu alikuwa ni Mwingereza ambaye alitoka kanisa la Anglican pale Uingereza. Kwa sababu ukisoma historia ya kanisa Uingereza ulifika wakati, sijui ilikuwa ni karne ya 15 hivi, Uingereza ilijitenga na Roman Catholic, wakakataa kuongozwa na Roman Catholic, wakaanzisha kanisa ambalo waliita Church of England. Ndio hii tunaita Anglican. Ni kanisa ambalo limeanzishwa pale Uingereza na King of England. Yeye akawa ndiye msimamizi wa kanisa, akawa yeye ndo ana uwezo wa kuteua maaskofu wa kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo huyu John Wesley alikuwa ni mhubiri kwenye lile kanisa, tena alikuwa ni mchungaji. Walikuwa wanaita sana kwa lugha ya Kiingereza priest. Priest ni kama kuhani.
Au mchungaji. Na hao mapriest zamani ndio hao ambao wa Roman wanaita mapadiri, mapadre. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo akaanza kuhubiri, mahubiri yake yakawa yanalenga sana mambo mawili. Mahubiri yake yalilenga sana mambo mawili. Haya ndiyo mambo ya kushikilia sana. Jambo la kwanza, mahubiri yake yalilenga jinsi wanadamu tunavyohesabiwa haki kwa neema kwa njia ya imani, kwamba tunahesabiwa haki bure kwa neema ya Mungu tu kwa njia ya imani. Na jambo la pili ambalo alikuwa analisimamia ulikuwa ni utakaso kamili wa Kikristo, ule utakatifu, kwamba Mkristo lazima aishi maisha ya utakatifu. Kwa hiyo hayo maneno mawili au hayo mambo mawili makubwa ndiyo yalikuwa yanabeba ujumbe wa John Wesley. Na alifanya kazi pamoja na ndugu yake mdogo wake alikuwa anaitwa Charles Wesley. Kwa hiyo walianza kuhubiri pale Uingereza. Walihubiri Uingereza, walihubiri Scotland, Jamhuri ya Ireland na Wales. Wakatoka huko Uingereza kwa sababu kihistoria ni kwamba Marekani ilikuwa koloni ya Uingereza, si ndio? Wanaosoma si wanajua hivyo? Ilikuwa koloni ya Uingereza. Kwa hiyo Waingereza walikuwa wanakuja Marekani bila visa, bila kuomba ruhusa, wanakuja ni nchi yao nyingine ya pili. Ni kama vile Wabelgiji kutoka Ubelgiji, Wabelge kutoka Ubelgiji kwenda Kongo, walikuwa wamuombi mtu ruhusa. Wanaenda ni kwao, ni nyumbani. Anaenda jioni, anaenda asubuhi, anarudi jioni, ni sawa tu. Kwa hiyo huyu bwana akatoka Uingereza akaja Marekani. Akaja na ule ujumbe ambao alikuwa ameubeba. Akaanza kuwahubiria watu hapa Marekani. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Akaanza kuwahubiria watu sababu yeye alikuwa ni mwinjilisti, alikuwa ni mchungaji, tena alikuwa ni missionary. Mambo matatu ambayo yalikuwa kwenye maisha yake: mchungaji, mwinjilisti, tena missionary. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo alifanya kazi ya injili pale Uingereza, akaanza kuhubiri sana kwa habari hii ya utakatifu. Watu wakaanza kuona mambo tofauti na yale ambao walikuwa wanahubiriwa kwenye kanisa la Anglican. Watu wakaanza kusikia injili tofauti na ile ambayo walikuwa wameizoea kwenye kanisa la Roma, wakaanza kumfuata. Watu wakaanza kumfuata. Sasa baada ya watu kuanza kumfuata, akatengeneza movement fulani. Na ile movement yake akaiita jina. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Niko haraka sana?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Niko sawa? Baada ya kuhubiri pale Uingereza, alihubiri vile visiwa vyote vya Uingereza ambavyo vinaunda ile United Kingdom. Jamhuri ya Ireland, Scotland, Wales na vile visiwa vingine. Akatoka akaja pamoja na yule ndugu yake mpaka hapa Marekani. Akaanza kuhubiri hapa Marekani. Na baada ya kuanza kuhubiri, watu wakaanza kumfuata. Na baada ya watu kuanza kumfuata, watu wakaanza kutoka huko kwenye makanisa ya Anglican Kwenye makanisa ya Roma wakaanza kumfuata. Na baada ya kuona kwamba watu wamekuwa wengi, kwanza alirudi Uingereza ili aombe ruhusa kwamba hawa watu wanaomfuata wapewe wachungaji, lakini walikataa. Sitaki kwenda sana huko kwenye mambo ya historia ya kanisa, ni mambo mengi sana yalifanyika fanyika pale. Sasa akarudi tena yeye mwenyewe akasema, kwa sababu hawa hawataki hawa watu waendelee, akatengeneza movement ambayo iliitwa Methodism. Methodism. Hiyo ndiyo concept ambayo alitengeneza. Kama unasikia kuna kanisa la Methodist, limetokana na hilo jina Methodism. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Akatengeneza Methodism. Ile Methodism ilikuwa haina maana nyingine, ni njia ya kumfuata Mungu. Basi kwamba wametengeneza njia nyingine mpya ya kumwabudu Mungu. Sasa makanisa yakaanza kuzaliwa Marekani na Uingereza. Yale makanisa yakaanza kujiita kanisa la Wesleyan. Sisi ni kanisa la Wesley. Mpaka leo yapo. Marekani hapo kuna Wesleyan Methodist na kuna Free Methodist, kuna United Methodist. Haya yote yametokana na huyu ndugu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nazarene nayo imezaliwa na huyu huyu ndugu. Tutaona huko mbele jinsi ilivyozaliwa Nazarene. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo makanisa yakaanza kuzaliwa, wanafundisha habari ya utakatifu kwa sababu wameipokea ile injili ambayo ilikuwa inasimamia sana utakaso na kuhesabiwa haki kwa neema, na wao wakaendeleza ile injili. Hapa Indiana lilikuwa kanisa moja lililozaliwa la mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Anderson. Ilikuwa hapa Indiana, lakini limeisha kwa sababu liliunganishwa na makanisa ya Nazarene. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo yakaanza kuzaliwa makanisa hapa na kule Uingereza. Huyu bwana kama ukitaka historia yake, amezaliwa pale Uingereza mwezi wa 6 tarehe 28 mwaka wa 1703. 1703 ndio mwaka wake wa kuzaliwa, na amefia pale Uingereza London, mwezi wa 3 tarehe 2 mwaka 1791, 1791. Alikufa, alikuwa angali kama na miaka 80 kidogo hivi. Kwa hiyo akafa, lakini ile elimu ilibaki na ile injili ilibaki inahubiriwa. Watu wakabaki wanaihubiri ile injili. Alibarikiwa kuwa reverend wa kanisa la Anglican mwaka wa 1725. Kama nilivyosema, alikuwa mchungaji, alikuwa mwinjilisti, alikuwa tena missionary. Kwa hiyo alifika mpaka ngazi ya kuwa reverend wa kanisa la Anglican. Lakini wakati wao walikuwa hawavai masuti kama sisi, wao walikuwa wanavaa makanzu tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana unapokuwa unafundisha kwa habari ya mavazi, fanya sana uangalifu, kwa sababu zamani watu wote walikuwa wanavaa vazi moja, wanawake na wanaume wote walikuwa wanavaa makanzu.
Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani utakuta askofu yuko hapa yuko na kanzu. Mpaka hivi makanisa mengine wanavaa makanzu maaskofu. Hawezi kusimama hapa bila kanzu. Sasa ukimwambia hiyo kanzu ni ya wanawake aende kuvua, sasa sijui mtaelewana vipi. Hiyo ndio swali sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye yale mavazi, zile kanzu zilikuwa zinatofautiana kwa mishono. Kuna zile ambazo zimeshonwa special kwa wanaume na zile ambazo zimeshonwa special kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo mwanamke ndo alikuwa anakatazwa sasa asivae kanzu zinazofanana na za wanaume, na mwanaume asivae kanzu au nguo zinazofanana na za wanawake. Hizi suruali ni teknolojia ndo imeleta hivi. Zamani sote hapa ilikuwa ni makanzu tu, na watoto na baba na mama wote ni makanzu, lakini utofauti ni mishono. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo ukifundisha mtu kwamba kuvaa suruali ni nguo ya wanaume, kuna suruali zimeshonwa special kwa wanawake. Zipo. Sasa mwanaume akienda kununua ile ambayo imeshonwa special kwa wanawake, akija kuvaa, huyo ndo amefanya makosa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo akazalisha hiyo Methodism na akaanzisha hiyo movement ama hilo dhehebu, tuseme kwa lugha ya Kiswahili sahihi, akaanzisha dhehebu la Kimethodist. John Wesley ndiye mwanzilishi wa dhehebu, sio kanisa, wa dhehebu la Kimethodist. Nilikuwa naongea siku moja na mchungaji Mlema kuhusu habari ya waimbaji. Akanambia, sababu ananiita mjomba, mimi ni mjomba wake. Akanambia, mjomba, mimi najua nyinyi wa Nazarene na sisi wa Methodist tumezaliwa kwa imani ya mtu mmoja. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na mipaka, lakini kuna vitu ambavyo vinatutenganisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema waimbaji wenu wanasuka, sisi wa kwetu hawasuki. Waimbaji wenu wana hili, wana hili, wana hili. Unaona? Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu ambavyo vilianza kuwatenganisha tenganisha watu. Mnazaliwa na mtu mmoja kwa imani ya mtu mmoja, sote ni imani ya Kristo. Sisi sote tunamuona Kristo. Lakini huku chini unakuta kuna zile tofauti tofauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kila watu wanasimamia hapo kwenye mambo yao, huwezi kumtoa. Na ana haki kusimamia, kwa sababu ukimuuliza atakupa maandiko. Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuonya, si ndio? Anasimamia maandiko. Kwa hiyo niko karibu kumaliza, ni kama dakika 4 nimebaki nazo nimalize. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kanisa la Methodist au dhehebu ya Methodist ikaanzishwa na makanisa yakaanza kuzaliwa. Wale watu wengine ambao walianza wale wachungaji, unajua makanisa zamani ilikuwa ni kwamba hivi kama tulivyoanzisha hili kanisa hapa, lingekuwa linaitwa kanisa la mchungaji Akramu, na inabaki jina kwamba tunaenda kwenye kanisa la mchungaji linaandikwa. So unasikia hapa nilisema lilizaliwa hapa Indiana kanisa la mchungaji Anderson, na ilikuwa limeandikwa kanisa la mchungaji Anderson.
Haya makanisa ya Wesleyan mpaka leo yapo. Kuna makanisa kama ya Mennonite. Hamjawahi kusikia hayo makanisa? Mennonite. Huyu Mennonite ni jina la mtu. Yes. Hii Mennonite ni jina la mtu. Ndiye alianzisha hiyo imani wakaitwa Mennonite. Baptist. Baptist sio jina la mtu, lakini imetokana na ubatizo, habari ya ubatizo. Imani yao imesimamia kwenye ubatizo. Kuna Wabatisti na kuna Anabaptist. Wa Anabaptist ni watu ambao hawakubali ubatizo wa watoto wadogo. Lakini Wabatisti wanasimamia kwamba Mkristo asiyebatizwa huyo hajakamilika. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna mambo madogo madogo ambayo yalitofautisha tofautisha watu, na ndio maana madhehebu yakawa mengi, na mpaka leo mengine bado yako yanazaliwa mpaka leo, hatujachoka tu, mpaka leo mengine bado yako yanazaliwa na bado yatazaliwa, yanazaliwa mengi tu, lakini lengo letu liwe ni kwenda wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo John Wesley ndiye mwanzilishi wa dhehebu la Methodist au hii Methodist movement, na dhehebu lingine linaitwa Wesleyan Armenia. Haya ni makanisa ambayo yako sana huku Marekani na Uingereza. So kwa hiyo naomba niishie hapa leo ili kwamba tukija wiki inayokuja tuje tuone sasa jinsi gani, ndio pointi tutakuja kuongea jinsi gani dhehebu la Nazarene lilianzishwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tutakuja kuona kwenye ile historia, tuone pointi ambayo inasema jinsi gani dhehebu la Nazarene lilianzishwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba.